Unaamua uvujishe picha zetu, nitakufa.
Haya, wazee wa connection, niambie connection hili limekupata ukiwa wapi? Kama hujalipata, hebu fanya kalitafute kwanza, alafu urejee hapa kutoa story ama kunambia umelipokeaje hili ji connection. Ni headline kubwa sana imeibuka mitandaoni baada ya hawa wawili ambao wanaonekana hapo kwenye video yako kuvujisha mavideo video ya chumbani ambayo yamegeuka headline na yameleta story kama zote, huku yakiendelea kuibua vitu vingi sana kwa social media, watu wakijiuliza imekuwaje, wengine wakidai wamepagawa baada ya kuona vile ambavyo Yanga jana wamefungwa. Unaona wote wamevalia jezi za Yanga, sasa wanadai Yanga wamefungwa, wakawa wanaondoa stress kinamna hiyo, lakini sasa wakajikuta wamevuka mipaka na kurekodi, na kisha mambo bana yakaharibika yakawa mengi, ijapokuwa tu muda ndo ukashindwa kutosha. Trending habari ni hizi connection ambazo zimeendelea kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakizizungumzia kwa namna tofauti tofauti. Of course mrembo kayaoga matusi kwa kujilegeza legeza hivyo na nini na nini, lakini pia jamaa kapewa za uso haswa. Kulikuwa na haja gani ya kutuonyesha hivyo vitu? Wanaonekana walikuwa mbwi wamejilewea chakali chakali, bado hatujajua ni akina nani exactly, na bado tunaendelea kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi tuweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na hawa watu na ilikuwaje mpaka wakachagua kuvujisha hili liji connection ambalo limekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii likizungumziwa na watu kwa namna tofauti tofauti. Watu wanaongea mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, na vitu vyote ambavyo watu wameendelea kuviongelea vimeendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii vikisababisha story na maswali kadha wa kadha, wengi wakidai kwamba dunia imevaa sketi. Inakuwaje watu wanakuwa comfortable kabisa kujirekodi wakifanya vitu kama hivyo, na hivyo kufanya vitu vingi sana kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Niambie, unahisi ni sababu gani ambayo imewapelekea hawa jamaa kufanya walichokifanya? Kwa sababu wengi wanadai walipagawa baada ya Yanga kufungwa 2 moko. Sasa wakaona isiwe tabu, acha tujiburudishe. Maoni yako ni yapi mtizamaji? Hebu fanya ku drop comment yako hapo chini kwenye box la maoni, alafu kama kawaida mie nitapita kujua mtizamo wako. Lakini pia nikusihi mtizamaji, as usual, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia unachotakiwa usisahau pia kushare, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini wewe hapo, lakini pia kwa muda huu kwa sababu sina mengi, naomba nikuage tu. Kwa heri.